Za Eidi zilo njema. Furaha ya Eidi ya Rabbi zidi, tuweko Eidi kwenye tangamano lema, kwenye tangamano lema.
Inshallah, leo ni siku kubwa, siku yetu ya Idi, na pia imekuwa siku kubwa kupata ndugu zetu kuja kula Idi na sisi, kuonesha kuwa sisi tuko na ushirikiano na uwiano vizuri na ndugu zetu. Tuko na ndugu yetu ambao kwamba ni rafiki yetu, seneta wetu wa Kilifi ambao kwamba ni mpenzi wetu, Bwana Mwazayo, seneta wetu huyu hapa. Leo amekuja zaidi ya mara nne mara tatu kuja hapa, na yote amekuja kwa sababu anatupenda. Ni mtu mkubwa kuja kwako, kuja kutembelea, ambao kwamba yeye ana mashughuli mingi, ametoka moja kwa moja kutoka Nairobi mpaka hapa kwa ajili yetu. Sisi wanyonge hatuna kitu, lakini akatusapoti kwa kuja kututembelea, pamoja na wakati wa nyuma kwa ametusapoti kwa mambo mingi, ili jengo kuwa kwa yeye ndio ametusaidia kwa kupasisha makaratasi kwa kaunti na kila kitu, na gharama yote akalipa yeye. Mungu ambarikie, na amepanda cheo, twamwombea apande zaidi. Hatutaki deputy, tunataka awe mwenyewe leader mwenyewe inshallah, na wakati wa mbele tumpate awe ni rais, manake hatutaki awe governor, awe rais inshallah. Tuseme rais wetu bwana wa Kenya ni huyu, tunajigamba na sisi pia inshallah, pamoja na kushirikiana na ndugu yangu rafiki yangu kwamba ndio DCC wetu wa Magarini, tunashirikiana kwa kulinda amani pamoja, tuna mambo mingi tunashirikiana naye. Kwa hivyo huyu ndo mjue, na pia tuwezi msahau assistant chief wetu kwa kwamba huyu yuko karibu na sisi Waswahili, bado kuwa Muislamu tu, manake amekurubia kidogo tu, lakini tunamkaribisha pia kwake.
Barabarani.
Tunamkaribisha kwake hapa, manake Mambrui ni area yake. Kwa hivyo tunamkaribisha, na ndugu zetu wengi waliokuja, hatuna haja kuwataja majina. Rafiki yangu yuko hapa pia na ndugu zetu hao wote waliokuja. Kwa hiyo hii ni mazungumzo, na hapa pia tuwajulishe pia hawa ni walimu wetu ambao kwamba tunafundisha nao hapa madarasa. Bwana DCC, hawa ndio wenye kuchunga amani katika Kenya. Tumefanya semina zile nilikueleza za kwenda Lamu mpaka boda Somalia, kwa sababu kuleta amani ya Kenya. Hawa pamoja na huyu Ustadh Said zetu hawa tuko nao pamoja, kwa hivyo tunawakaribisha. Sijui mimi programu zenu, mimi najua programu zetu za Kiislamu, lakini tunawakaribisha na tunawapa pia, nyinyi mnatupa sisi mkono Idi na sisi pia tunawapa mkono kwa kuwa mmekuja kuungana na sisi katika Idi yetu. Karibuni sana bwana, karibuni nyumbani kwenu.
Mimi ndio mwenye mji hapa. Yeah. Asalamu alaikum. Na mimi cheni mwanzo nikaweze kuwashukuru kwa kutukaribisha au kukaribisha wageni wetu. Mimi nilikuwa mwenyeji, nikiwa naibu wa chifu hapa Mambrui, na kwa vile ambavyo mimi nimekuwa sana karibu na nyinyi, mimi sitakuwa na mengi, nikuambia tu Idi njema, tumekuja tumefurahia na nyinyi mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani ambao tumekuwa nao. Hakika umekuwa mwezi wa amani, kwa sababu hakukuwa na visa vyovyote katika sehemu hii ya Mambrui, na ninashukuru zile dua zote ambazo zilikuwa zinawekwa Swala zote ambazo zilikuwa zinaswaliwa hakika Mwenyezi Mungu ameweza kuzipokea. Kwa hivyo tukaweze kuzidi kushirikiana na viongozi hao ambao wako hapa, wale wetu wa pale mashinani, mabalozi wa nyumba kumi, kwa kila jambo lote ambalo litatokea, ili tukaweze kusaidiana. Najua ushirikiano wetu na Ustadhi Mtama, Ustadhi Fadhil na wale wengine ambao tuko hapa, hakika tumejenga uhusiano mwafaka. Hata pengine mimi watu huniita Muislamu, wengi huniita Muislamu kwa sababu majina yangu matatu la mwisho ni Sharifu. Sasa ukifikia hapa kwa Sharifu, haya mengine mawili yamezama. Kila mahali mimi ni kuitwa Sharifu, na Sharifu kawaida ni Muislamu, eh? Kwa hivyo mantaho, tuko pamoja na tutazidi tutakuwa pamoja. Acheni nikaweze kuchukua nafasi hii kumkaribisha kiongozi hapa akaweze kuzungumza, kisha atanirudishia, akaweze kumwalika DCC ili akaweze kuzungumza, kisha atamkaribisha senator, tuendelee.
Asante. Asalamu alaykum. Mimi mwanzo nataka niwashukuru hao wenzangu wataongea, mimi ndio nitaongea, wale walioandamana na senator. Kwa hivyo mwanzo wacha niwashukuru kwa mwaliko huu ambao mmemwalika senator katika sikukuu yenu. Kitu cha pili pia niwashukuru kwa ule uhusiano mmeonyesha kati ya ofisi ya senator na nyinyi wenyewe. Kwanza tuanze lile jengo ustadhi. Nataka nikushukuru sana. Mmekuwa watu ambao ni watu wa cooperative sana. Jambo lolote linalotokea tumekuwa tukiwasiliana, na nguvu zile nilikuwa nikizitumia ilikuwa si nguvu zangu, basi mimi nilikuwa natumia nguvu za huyu bwana. Maana zile nguvu alizonipa ndizo zinafanya kama yuko mimi ndio naenda suluhisha yale mambo, kwa sababu mimi ndio mtu wa alliance ofisi na wananchi. Kwa hivyo ikifikia mmeniona hapa, huwa nampa hata ustadhi, namwambia seneta amesalimia na ujumbe zote nimekuwa nikizileta. Na juzi nikamwambia tuje huku ili akaja akaone kama kweli yale mambo tunayofanya yako ama. Anashukuru sana juzi alipokuja, sikuja naye ili sija akaona kama nimekuja kusema mengine. Wewe nenda peke yako. Akaja na wenzangu na wakaangalia, aliporudi akaniambia naona kule mambo kidogo yameenda zaidi. Nikamwambia na nilikuwa nimekupa ripoti. So nataka niwashukuru na niwahakikishie kwamba ofisi yetu imekuwa tukishirikiana vizuri na nyinyi, na pia nishukuru Mungu kwa senator kuchaguliwa kama deputy minority leader katika Senate. Hilo ni jambo pia la kushukuru Mungu, japo kwamba yeye pia ni Pan African Parliament, yeye ndio anawakilisha Kenya. Juzi Mungu pia amemuonekania. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kilifi ni lazima tujivunie. Sisi juzi tulikaa na senator hapa akiwa senator peke yake. Leo tunakaa naye hapa kama minority, deputy minority leader katika Senate. Sisi siku hizi tunaendanga na GK, ni vile tu leo tumeamua ni holiday tuende tu simple, lakini ukipanda mamlaka na ushukuru Mungu. Kwa hivyo nyinyi mtuombee, siasa na mambo mengi, tuepushe na yaliyo mabaya, tukutane na yaliyo mema. Asante, nimeshukuru.
Asante sana kiongozi, kwa yale yote ambayo ameyafanya tunayaona kwa macho kupitia kwa ofisi yako, kupitia kwa ofisi yako. Acha nikaweze kuchukua nafasi hii kumkaribisha mkubwa wetu wa usalama hapa Magarini Sub County. Ukiwa unalala vyema ni huyu mkubwa.
Asante, asante Chief.
Karibu.
Mheshimiwa Senator, mwalimu mkuu na walimu wengine, chifu wangu na wale wote wameandamana na senator na wote ambao tuko hapa, hamjamboni. Kwanza nafikiri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupea nafasi tuje hapa tule pamoja na tukae pamoja. Niseme shukrani kwa hii heshima mmenipea kunialika tuje tule pamoja na tukae pamoja. Na niseme hiyo ndio mwito ile tuwasema kwa wote, ili Kenya ikuwe kitu moja, lazima tuzoee kama jambo ya kujitolea kwamba tunaona kila mmoja wetu ni ndugu, na nafikiri hayo mmeonyesha, sio tu kwa mdomo, kwa vitendo. Niseme hapa sio siku yangu ya kwanza kuja area hii. Nilikuja na mwenzangu yule aliondoka, yule DC alikuwa kwa mwaliko wa mwalimu hapa, rafiki yetu, na Tukashinda na yeye hapo kwake, na amekuwa akiniambia kuja jioni tufuturu, nami shughuli zikawa mingi. Leo nikasema inyeshe isiponyesha, nitembee kwa miguu, nitembee kwa magoti, lazima nitafika. Na nafikiri ni furaha yangu vile nimeona mmekaa kwa amani, na hiyo kazi mnaendelea kufanya walimu, imeshikilia hii area. Mnajua pale tumetoka, si mnajua? Tungetaka tushikilie hapo, tusirudi nyuma, tuendelee kuongea na vijana wetu, tuendelee kuongea lugha ya amani, kwa sababu kama hakuna amani na usalama, hakuna maendeleo inaweza kupatikana popote pale. Niseme wakati huu wa msimu huu tumekuwa nao, imekuwa area imetulia. Nafikiri ni maombi ambayo mlikuwa mwaombea area hii yetu ya Mambrui na Magarini na Kenya kwa jumla, kwa sababu hata sio hapa Mambrui peke yake, Magarini yote kwa jumla. Wakati mimi natuma ripoti zangu, nimekuwa nikituma nil nil nil, na ni kitu ya kufurahia kuonyesha kweli Mungu tukimuomba anasikia maombi yetu. Nashukuru mheshimiwa, nikwambie karibu Magarini, na niseme shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuonekania. Nafikiri hiyo senate iko na masenators wengi sana, si ni kweli? Ukiona wamepiga wote msasa, wakawapiga durubeni, wakaona yule mtu ambaye atosha ni yeye. Nafikiri tuko na sababu zote za kuambia Mungu asante. Nafikiri hiyo sio mwisho wake. Mimi nafuatanga yale yanasemanga, najua yeye ni kiongozi na Mungu atazidi kumfanyia mema. Sitaongea sana kwa sababu najua bado sherehe haijaisha. Hata nikitupa macho pale naona bado tuendelea. Nimeona iko mambo mazuri inakuja, tutaendelea, si ni kweli? Kwa hivyo sitaki nimchoshe kwa maneno mengi. Ningetaka nichukue hii nafasi nialike senator naye anene mawili matatu. Karibu sana senator. Asante. Nilikuwa naogopa wakati ya corona kupiga makofi, lakini kwa sababu mmepiga, tumpigieni makofi ya
Okay.
Asante.
Asante, asante, asante. Asante sana ndugu yangu Deputy County Commissioner wa eneo hili letu la Mambrui, bwana chifu wangu wa Mambrui, Deputy Ustadhi, kwa heshima zote, walimu, ndugu yangu na wote wale mlioandamana nao, assalamu alaikum. Kitu cha kwanza nataka kusema Eid Mubarak. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametufikisha salama salmin. Pia nasimama hapa leo, natoka safari, unajua safari za ndege, bahati nasibu. Sawa, Mwenyezi Mungu aturehemu, tumefika salama. Kwa hiyo lazima tumshukuru na niweze kuwashukuru nyinyi pia zaidi sana, kwa sababu ndio wenye mwito huu. Kupata mwito kutoka kwa huyu ndugu yangu nitafika, nitajumuika na ndugu zangu ili tuweze kula pamoja. Ndio sasa leo niko hapa. Cha pili ni kwamba nataka kuwashukuru sana wenyewe walimu katika harakati zenu zote mnazofanya, na hata mkitoka nje ule ualimu hamuuachi hapa, manake mkitoka kule nje mkikutana na watu wote huwa pengine mwazidi kueleza kwa sababu gani tuweke amani kwenye eneo hili letu, na tukiweka mahali pakiwa na amani watu watakuwa na raha zaidi, juana, kupendana, na sote tuwe tuwafikiria kama Wakenya. Wakati hivi sasa wa kufikiria kikabila umekwisha. Sisi sote kama wakaaji wa Mambrui, wakaaji wa huku Magarini, Na Wakenya wote kwa ujumla, lazima tuwe mafikra yetu kila tunapoketi. Hii nchi ni moja tulionayo, hatuna nchi mbili hapa, ama nchi tatu ama nchi nne za Wakenya. Nchi iliyoko katika Kenya ni moja, na sisi sote tulioko hapa tunatoka sehemu mbalimbali, lakini tuishi kama ndugu, wapendana. Na that's the spirit now of the Kenyan spirit. Ningekuwa naweza kusema under the BBI kwa sababu kuna handshake, lakini sasa naona kama jana kidogo anatuambia tungoje. Lakini hayo mambo mengine ya upande ule wa kisiasa si ya hapa, hayo tutajua vile tutakavyowapiga kule nje. Kwa hiyo ndugu zangu, langu tu mimi ni kutoa shukrani kwamba tushikane mikono, tusitengane, tupendane, ili sehemu yetu hii ya Kilifi County iweze kuwa na maendeleo yanayofaa siku za usoni. Cha muhimu ambacho mimi nilikuwa nataka kusisitiza, ningependelea kuona ya kwamba nilikuwa juzi naongea na ustadha hapa, tukatembea tukaangalia hili eneo letu, bwana DCC, kumekuwa na wachokozi kufikia miaka na miaka tulioachiwa na babu zetu. Maeneo haya yamekuwa maeneo ya msikiti na maeneo ya hili eneo letu hapa, lakini hivi sasa tumeona majambazi wengine ambao wanajua zaidi kutengeza makaratasi yale ya title, ama kutafuta ardhi ambayo iko wazi, wanafikiria iko haina mtu na kuivamia. Kwa hiyo tukitumia ofisi yako nzuri, tukija kama ndugu yangu ustadha amekuja kula kuja ripoti, kuna watu wanajaribu kuingia ingia na wanaleta mtafaruku hapa. Sisi tunataka hapa, umekuwa mji wa amani kwa muda mrefu. Tumeketi hapa miaka na miaka. Wale our great great grandfathers have been here. Kwa hiyo tungependelea hiyo amani tulionayo, wale wanyakuzi wakunje kucha zao kidogo, watafute kwingine, lakini sio maeneo ambayo yanaeneza dini na yanaeneza amani katika nchi yetu ya Kenya. La mwisho, Ustadh, niko chini yako wakati wowote ukinihitaji. Yote yale nilofanya kwa Mwenyezi Mungu, ofisi yangu itaendelea kushirikiana na wewe wakati wowote ukinihitaji, ukitaka kuniona mimi mwenyewe. Kama siwezi kuja, huyu wa kwanza kimshika mkono atanipigia simu, na huyu wa kumshika koo hata sijaona. Alafu kuna ofisi hapa, kuna yule penzi chako Julius, eh? Kuna huyu Alex hapa, kuna yule mtoto wangu kule mwisho, eh? Hao wote wako kwenye ofisi. Kwa hiyo mmoja wapo atakaye karibu, ukimshika tukumwambia tafute, umwambie ndugu yake mimi namtaka, namhitaji. Mimi nitakuwa wazi kwenu wakati wote, tuko pamoja. Kwa hayo machache ama mengi, shukrani pia kwa chakula cha mchana. Chakula hichi cha Eid nafurahia leo. Leo kulikuwa na wakuchukuchu wengi kama siku ile nilinisha samaki. Leo kaniambia hutapata samaki, utakula biriani. Nashukuru ninakula, ninashiba. Sasa iliyobaki ni kucheka na kushukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Tushukuru kwa ujumbe na ugeni ambao kwamba umekuja ulikuwa mkubwa kuweza kuwapa shughuli zao na kazi yao na serikali kuja kutembelea sisi. Hatuna lugha ambayo kwamba tutaweza kuitumia, kila lugha ambayo tutakayoitumia kwa shukuru tunaona iko chini, lakini tuwaambia ahsantum na karibuni wengi inshallah.
Na mimi nimeambiwa nimalize.
Mdogo wangu.
Mdogo wangu.
Sisi leo ni furaha kubwa ya kuwapata wakubwa zetu hawa, viongozi wetu kuja kututembelea na kushirikiana na sisi katika sherehe yetu hii ya Idi.
Na hii ni sherehe ya kinchi mzima. Hata leo nafikiri ndio watu wote wako katika mapumziko kwa ajili nchi yenyewe imeikubali kuwa hii siku ni siku ya kinchi. Sasa na wao pamoja na kuwa walikuwa waweza weko nyumbani tu wakipumzika na watoto wao na familia zao, lakini wakasema wacha ndugu zetu wale tushirikiane na wao. Haya tu yalofanywa hapa ni kidogo kwenu nyinyi, ni kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa sisi tunawapatia ni moyo wetu tu. Kwa sisi tuko na nyinyi. Pengine unaweza kumpatia mtu kitu kikubwa, lakini ule moyo kidogo uko mbali na yeye, huwa haina faida yoyote. Unaweza ukapatia mtu kitu kidogo kama sisi tulivyowapatia hivi, lakini ikawa nyoyo zetu ziko pamoja na nyinyi na twashirikiana na nyinyi, na Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kushirikiana kutoka na chifu wetu, kutoka mheshimiwa wetu na wote hawa, tuko tayari sisi kushirikiana. Sisi tukiwa na haja na nyinyi tutakuja kwenu, na itafika wakati pia na nyinyi pia mnaona haja na sisi. Kwa ajili sisi ndio wenye kutangaza amani, wenye kutangaza sangine kuna mambo lazima ende kwa upande huu mwingine, na sisi tuko tayari kuwatumikia. Msione uzito wote mkiwa na jambo lenu kutuambia na sisi hatutoona uzito wote kuwa na jambo letu kuambia nyinyi. Hapa pahali ni penu, hiki kituo ni chenu kama mlivyosikia. Mkono mwanzo alioanza ni seneta wetu, ndo mkono wa kwanza alioanza hapa, lakini kwa ile mkono wake alivyokuwa na moyo mzuri, Mwenyezi Mungu ametujalia tukapata jengo kama hili, maana kwamba pengine watu wote wanashtuka, nyinyi mmetoa wapi pesa yote hiyo? Mmejengewa na Saudia, mmejengewa na Dubai, sijui mmejengewa na wapi? Sisi tumejengewa na nyoyo za watu wenye mahaba. Basi hakuna chama wala hakuna chochote, lakini kitu sisi twasema katika dini, ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupatia nguvu katika kile unachokifanya. Lakini ukifanya kitu kwa ajili bila Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuondoshea ile nguvu. Kwa hivyo karibuni wakati wowote, saa yoyote, hapa ni nyumbani kwenu. Ukitaka kuja kulala, kupumzika, kufanya lolote, waweza siku moja ukalala chini, siku ya pili ya juu, siku ya tatu ya juu, mpaka ukamaliza kote.
Shalala.
Karibuni. Ha?
Shalala
Ushalala? Basi na wengine hawa bado. Usafiri kwa hapa hapa hujalala.
Sijalala. Pata kidogo bwana mheshimiwa alisema siku hiyo alolala hapa juu, sema katika maisha yake hajajaliwa kupata pahali usingizi kama siku hiyo alolala hapa juu, sio bwana?
kabisa. Kweli kabisa.
Hebu ambie wenyewe bwana.
Mimi nililala usingizi wa fofofo. Manake nilifurahi na nilimwambia, naambia hapa bana, nafikiri nitakuja tena nje nilale.
Karibuni sana, tumefurahi sana inshallah. Hatujui tuwakaribishe, yani hata tunashindwa ile kuongea tuwakaribishe vipi. Kwa hivyo sasa tutatabaruku kahawa.
Ule anayejua kahawa atakunywa, lakini nafikiri nyote mwejua.
Inshallah.
Mwisho swala na salamu zimfikie Hashimu, mwisho swala na salamu zimfikie Hashimu, mtumi wetu karimu